Kibenge TV.
Tunaendelea kuwa na mimi bega kwa bega. Leo hii tuko hapa kwenye stendi ya mabodaboda wa kuelekea sehemu za mapleni. Basi tunakuja kupata nafasi ya kukutana na mwingine mmoja wa miongoni mwa hapa, ila hatujamjua, ila kutokana na yeye basi tutajua mengi zaidi kutoka kwake. Jambo baba.
Jambo sana ndugu journalist.
Sijui wewe unafanya kazi gani hapa na unahusika na nini?
Mimi natoka kwa jina la Shukuru Mastake bwana Sauze coordinateur kuangalia wa motare mto wa mto Ruzizi.
Okay baba, shukuru, ungelituambia vizuri sana maana hii kazi tunao kwamba kwa jina lako tunasikia kuna ile kordo fulani. Unaona coordinator. Basi ungelituambia hii kazi ulianza lini?
Mimi nimeanza kazi 2018 mpaka hivi nimefikisha miaka 5 nafanya hii kazi.
Utuambie katika hii kazi ni ugumu gani ambao uko unauona zaidi kwa hao wafanyakazi wenzako hapa?
Ndio, ugumu tunao sasa hivi kwa ajili ya mafuta. Yaani mafuta imepanda bei sana. Tulikuwa tunauza mafuta 115, mafuta imepanda imekuwa 320. Sasa ugumu wa wakilia watembei. Yaani unakuta motari, tumeona moto zimejipanga hapa, lakini kazi hakuna. Yaani utata ni mafuta. Tumeomba serikali itupiganie kwa sababu iangalie gisi ya kurekebisha mafuta ishuke kusudi kazi iendelee na wateja tuzidi kupata wateja. Hii sasa hivi hatupate tena wateja kwa sababu ya mafuta imepanda bei. Yaani kutoka hapa na Luvungi imekuwa 15,000 francs. Na kutoka hapa paka Sange ni 8,000 francs. Kutoka hapa paka Kiliba ni 5,000 francs. Sasa wateja wakuzoea hiyo bei. Wameona kama ni kitu cha kushitukia. Ndio sababu tumeomba gouvernement ya Kongo ijikamata charge kwa kusaidia watu juu ya mafuta, kwa sababu ili watu wazidi kuendelea katika kazi zao.
Basi ungelituambia ni bei gani ambao maabiria walikuwa shaizoea, maana hapo sio tutajia nani sehemu tofauti na bei tofauti pale. Waabiria wetu hapa nyumbani walikuwa shazoea kwa bei gani?
Ndio wa customer wetu walikuwa zoea kazi ya kwenda Plaine 2500, kwenda Luvungi 4000 francs, kwenda Bukavu ni 15,000 francs. Sasa kwa sababu kwenda Bukavu ni 40,000 francs. Ndio sababu unaona moto zimejipanga hapa, kuna wateja kwa sababu mafuta imepanda bei na sisi hatuwezi kwenda kwenye kazi kuchukua moto kwenda Plaine, hakuna bei ya kupandisha. Ni kazi ya kusema nini? Tunapandisha bei kwa sababu mafuta imepanda bei. Na tumeomba shirika jipya za kiraia zitusaidie kwa kupiganisha bei ya mafuta. Na tumeomba Richa kama vile mheshimiwa ambaye anasimamia station hapa za station za mafuta atusaidie sisi wa motare wa mto Bondeni na mto Ruzizi, Uvira, Fizi na Mwenga, na atusaidie kwa sababu sisi tumenyanyaswa sana, kwa sababu kazi imenyanyaswa, hakuna kazi. Umeona jinsi? Umeona jinsi bodaboda zinajipanga hapa, hakuna kazi. Tumeomba nini? Serikali ichukue nafasi yake ya kuweza kushughulikia bei ya mafuta irudie jinsi tulikuwa nauza. Tulikuwa nauza 2800 francs. Sasa hivi tunauza 3200. Sasa wakilia wahendi wanaona kama bei imepanda sana. Tumepandisha bei ya 1500 francs. Kwenda Bukavu tumepandisha 15,000 francs. Ndio sababu unaona moto ziko hapa na wakilia waendi, ndio unakuta wa motari wanagombania kilia mmoja kwa sababu mafuta imepanda sana. Serikali ya Kongo ijichukue nafasi yake na ifanye kazi itetee Wakongomani, kwa sababu ndio kazi yao ya kuweza kuharakisha Wakongomani wajisikie wako huru. Hata hii mafuta inaleta ingine insecurity mwingine, kwa sababu mafuta inaweza changia kuleta hata ile banditism, kwa sababu moto zilikuwa naenda nyingi mplane, lakini kwa sasa hivi moto zinaondoka 2 3 4 5. Ndio sasa ugumu tunao wa kazi, na tunaomba serikali itusaidie sana. Ikitusaidia kwa kushusha bei ya mafuta, tutashukuru sana gouvernement ya Kongo. Hakuna kitu cha kuongea tena zaidi hapa.
Baba shukuru, kingine ningelipenda kujua kwako, maana tulikuja kusikia madereva wengi wanasema kwamba wanakorofishana sana na mabosi wao kisa ile nani ripoti ambazo wanazozipana nani baadaye ama jioni, lakini inaleta utata. Mabosi wanasema kwamba wale madereva ni wezi sana. Sijui kama nyinyi katika nani kampuni yenu walishawaletea yale malalamiko na nyinyi mshawaambia nini hususan?
Ndiyo, najua kwamba wakati mabosi wanaomba pesa zao za ile siku, yani journalier, watu tunawalipa journalier. Kuna moto ambayo inalipa 15,000, kuna moto ambayo inalipa 12,000, kuna moto inalipa 8,000. Sasa unajikuta motare kutoka Sange nafika hapa anapata wateja wa 5000 francs, anatoka hapa 17h anaenda nyumbani anapata 10,000 francs. Sasa wakati motare alishindia 10,000 francs, bosi hatajua kama motare alishindia 10,000 francs, hapo hajalipa hata mafuta ya watu walikopesha. Unakuta bosi motare anapashia bosi 5000, 8000 francs. Inakuwa utata kusema kama wa motare wako nafichika pesa au washoferi wa kutembeza magari. Hapana. Kazi imezorota, hakuna kazi. Nimekuambia kama unaona hizi boda ziko hapa, pikipiki ziko hapa, zinakuwa kama 100, 200. Hakuna kwenda. Kazi imekuwa ya kazi ambayo hairuhusuki tena kufanyika. Kwa sababu ndio maana kuta motare wanalalamika sana.
Unakuta motari wa kutoka hapa anapandisha bei kwa sababu ili alipe mafuta na ile rizishe boss na yeye apate angalau ya kukula kupashia watoto. Sasa ndio hivyo kazi imeharibika sana. Ndio maana tumesema kama wabosi wachukulia wa motare hali yao, kwa sababu hata motare akimupa 10,000 francs akubali njia, kazi imeharibika. Kwa sababu ni wakastama wapatikani tena. Ndio sababu umeona gari zimejipanga pale, umeona moto zimejipanga hapa, hakuna kazi. Hata motare ambao wanafanya kazi katika vile ya Uvira hakuna pesa. Unakuta motare kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hajakupata hata 15,000, angani na 10,000 francs, 7,000. Sasa utalipa ngapi? Utalipa ngapi mpashe boss? Ni kusema kwamba wabosi wachukue nafasi zao na waendelee kutuomba radhi kwa sudi na sisi tuangalie kisha kupata wateja. Lakini kama mafuta yanaendelea kupanda bei, ndio sababu kazi imezorota. Na nimekuambia kama kukosa mafuta, mafuta kupandishwa bei imeleta hata insécurité hapa katika mji wa Uvira na territoire ya Uvira. Ndio sababu unaona mapikipiki haziendi, wa motari hawapati pesa, unaona wote. Hakuna mtu ashakuwa na versement ya boss. Kuna mtu anapigania tu auze alipe kwanza mafuta, baada hapo atafute rasio ya watoto. Sasa unakuta bosi kimwambia kama leo sikueneza, wanaanza utata na bosi. Bosi hata kubaliana kama motare alikosa. Ndio sababu tumesema kwamba wabosi wakuwe na roho ya huruma kwamba kazi imeharibika, na kazi imeharibika kwa kutokana na mafuta. Mafuta imepanda bei sana. Ndio sababu tumelalamika serikali ya Kongo na shirika jipya za kiraia tusaidie sana kwa kupiganisha bei ya mafuta ishuke.
Okay, tunashukuru baba.
Asante sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.